Siku ya leo ni siku ya kucommemorate World TB Day ulimwengu mzima.
Ni mratibu wa masuala ya kifua kikuu na ukoma katika kaunti ya Mombasa, Bwana Cosmas Mwamburi akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya ugonjwa huo katika uwanja wa sinema wa Chuda.
Sasa
Bwana Cosmas ameongoza shughuli ya kutoa matibabu kwa waathiriwa bila malipo.
Tunatoa huduma ya TB screening ambapo kuna wahudumu wa afya wa nyanjani wanaenda nyumba kwa nyumba wakihamasisha watu masuala ya ugonjwa wa kifua kikuu, na wale ambao wanapatikana wako na dalili za TB, hawa wahudumu wa nyanjani wanawarifaa hapa huu uwanja, ambapo huu uwanja tuko na madaktari wanafanya hiyo screening. Tuko na x-ray hapa inaonyesha shida iko wapi. Tuko na gari ambayo Mombasa County imeshirikiana na Jomo Kenyatta University of Agriculture. Hiyo gari ni kama mobile laboratory. Kuna kifaa kinaitwa GeneXpert ambapo kinapima kikohozi. Kwa hivyo hapa mtu ambaye ana dalili za TB akija hapa anafanyiwa uchunguzi kikamili, na anapotoka atakuwa anajua ako na ugonjwa wa TB ama hana, na iwapo ako nao anaanzishwa matibabu. Vile vile tumeunganisha na huduma zingine tofauti za afya. Kuna upimaji wa ugonjwa wa ukimwi, HIV testing, kuna screening ya cervical cancer inaendelea. Pia vile vile kuna mental health assessment and counseling. Pia kuna GBV counseling inaendelea. Kuna huduma za family planning services zinaendelea. Na hapa pia vile vile katika ile maabara tunapima maradhi tofauti tofauti.
Umuhimu ya hii ni kwamba kuna watu ambao wanatembea wako na hii ugonjwa wameathirika na hawana habari. So ukiwapata mapema iko na faida mara mbili. Faida ya kwanza, hii TB itapatikana haraka kabla haijaathiri mwili ama mapafu. So inamaanisha ya kwamba matibabu ataanza mapema na huyu mgonjwa pengine hatakufa kwa sababu ya TB. Ya pili, ukiwapata mapema basi ile sako ya transmission itapungua. Huyu sasa hataambukiza tena watu wengine.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, vituo vya afya katika kaunti ndogo ya Changamwe vimerekodi idadi kubwa ya wagonjwa ikifuatiwa na Mvita, huku Jomvu ikirekodi idadi ya chini kabisa.
Utakuta mwaka wa 2022 tuliweza kutambua watu 4,457 wako na ugonjwa wa kifua kikuu, ambao tukikompare na 2021 tuliona tulikuwa na 26% increase. Lakini si jambo la kushtua watu, hiyo ni mzuri kwa sababu tumetambua watu na tumewaweka kwa matibabu na wanaendelea kuyatumia ilipasavyo. In terms of sub-counties, kuna sub-counties zina ripoti wengi, lakini unajua kuripoti kwa sub-county ya wagonjwa wengi si kumaanisha hapo ndio kuna wagonjwa wengi, kwa sababu kuna preference. Mgonjwa anaweza kuwa anaishi Mshomoroni lakini akaprefer kwenda kutibiwa Port Reitz kwa sababu miaka na mikakati Port Reitz ilijulikana kama hospitali ya kifua kikuu. So katika sub-county tunakuta Changamwe ina ripoti watu wengi, lakini tunaangalia sana watu wengi si wa pale Changamwe. So Mvita inakuwa ya pili katika ile takrimu. Tukitoka Mvita tunaenda sehemu ya Nyali, tukitoka Nyali tunaenda Likoni, alafu tukitoka Likoni tunaenda Kisauni, alafu Jomvu ndio iko na idadi kidogo hivyo. Yes. Yeah.
Nimepatikana na TB na nikaanza kuhudumiwa dawa leo, kapigwa picha bila kucheleweshwa. Nimeshukuru sana kwa wakati mchache ambao sikupoteza wakati mwingi wala kutumia tikiti.
Nimekuwa mgonjwa kwa muda, kipimwa sipati ugonjwa, so leo at least naweza sema ni furaha kwangu kwa sababu at least najua kenye naenda kutibu sasa.
Aidha, waathiriwa wameraiwa kujitokeza mapema kupokea matibabu ili kuepuka maafa baadaye.
Tunahimiza watu ambao at family level, ukiwa mtu anakohoa, unatoa jasho jingi ukilala, pengine uzani imepunguza uzani, unaona mshipi sasa hizi suruali hakufiti vizuri, umeanza kutoboa shimo mahali ingine ndio ishike vizuri, basi watu kama hao wanafaa kujitokeza wafike katika zahanati ya serikali ndio wafanyiwe uchunguzi. Pengine kama daktari pengine haja shuku, pengine kama uko na TB anaweza himiza pia daktari, tafadhali daktari unipime makohozi. Ndio kitu tunaita active case finding, ndio watu wajitokeze wa demand for service, ndio mtu apimwe. Apart from hamasisho, pia mtu akiugua pia wapeane support, kwa sababu hii ni matibabu ya ugonjwa wa TB ni miezi 6.
Ya, kama ni drug resistant TB ni miaka 2. Kwa hivyo hawa watu wanahitaji a lot of social support.
Kuna dhana na watu wanaogopa, mimi nikiwa na TB moja kwa moja nina virusi vya ukimwi. So utakuta mtu anaugua paka ameisha kabisa, nguvu zimemwishia, anabebwa akileta katika zahanati, na hapo huwa amechoka kabisa, ambapo akianza mapema zile dawa haziwezi kumshinda nguvu, na pia anapona kimapema akiwa na nguvu zake.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Joseph Lewa.